Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji BONGO 1 Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Club Young African wakati wakiendelea kuimarisha kikosi chao kwa msimu wa 2020 2021, ni kwamba tayari washanasa saini ya kiungo mshambuliaji wa timu ya klabu ya Nkana FC kutokea nchini Zambia. Mchezaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Walter Bwalya. Walter Bwalya ni miongoni mwa wachezaji ambao watatumikia klabu ya Young African kwa msimu wa 2020 2021. Nadhani mtakuwa mnamfahamu vizuri Walter Bwalya. Ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kufanya vizuri kwenye kombe la klabu bingwa Afrika kwa msimu wa 2018 2019. Moja ya klabu ambazo ziliweza kuisumbua timu ya Tanzania Simba Sports Club kwenye kombe la klabu bingwa Afrika kwa msimu wa 2018 2019 ni klabu ya Nkana kupitia mchezaji wao Walter Bwalya, kiasi kwamba hadi Simba Sports Club wakataka mchezaji huyo aweze kusainiwa ndani ya klabu hiyo kwa msimu wa 2019 2020, jambo ambalo klabu ya Simba Sports Club lakini pia na mchezaji huyo waliweza kushindwa kufikia makubaliano, lakini Yanga Sports Club kupitia GSM wameamua walete mchezaji huyo ndani ya klabu Young African kwa msimu huu wa 2020 2021. Miongoni mwa wachezaji ambao ni bora kabisa Zambia lakini pia kwenye klabu hiyo ya Nkana ni huyu anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya. Walter Bwalya amesainiwa ndani ya klabu Young African kwa kandarasi ya miaka miwili. Jamani, Yanga Sports Club wanaendelea kufanya kufuri ya usajili kupitia wadhamini wao GSM. GSM wanasema tumeamua na tunaamua kufanya, na tukifanya tunafanya kweli kweli, wengine wanaiga. Sasa sisi tumekuja kufanya kupitia wiki ya wananchi ambayo ilibidi iwe tarehe 15 ambayo ni siku ya kesho. Sasa unaambia kwamba imeahirishwa hadi siku ya tarehe 22 mwezi huu wa 8 2020, ndio itakuwa ni siku ya kilele cha wananchi ambapo itafanyika jijini Dodoma, na ndio tutaona wachezaji mbalimbali wa kimataifa wakitambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Young African. Jamani, Yanga wanaendelea kupendeza, Yanga wanaendelea kufanya usajili mkubwa ili waweze kuwa na kikosi bora kwa msimu huu wa 2020 2021, mara baada ya msimu uliopita, msimu wa 2019 2020 kumaliza ligi ya Vodacom Tanzania wakiwa namba 2. Sasa unaambia kwamba lengo lao kwa mwaka huu 2020 2021 ni kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na makombe mengineyo ikiwemo kombe la FA. Na tumeona msimu wa 2019 2020 klabu ya Simba Sports Club watani wa jadi ndio ambao walitoa makombe yote. Sasa hii ni zamu ya Young African kutoa makombe yote kwa msimu wa 2020 2021, mara baada ya kuhakikisha wanakuwa na kikosi kizuri kwa kusajili wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa. Tumeona wameanza kutambulisha wachezaji wa kimataifa, sasa ni zamu ya kumalizia wachezaji wengineo ili waweze kujiunga mapema kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa. Kumbuka kwamba, na naomba nikukumbushe kwamba tarehe 31 saa 5 usiku ndio siku ambayo dirisha kubwa la usajili litaweza kufungwa rasmi, na tarehe 6 ya mwezi wa 9 ndipo ligi inaanza, ligi ya Vodacom Tanzania. Ndio tutaona mshike mshike ya ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020 2021 ikianza rasmi, na mtani wa jadi tutakutambulisha itaanza lini, na nadhani mnakumbuka mambo yaliyo happen kwa msimu wa 2019 2020. Tarehe 4 ya mwezi wa kwanza kwa mwaka huo, nadhani mliona kilichoendelea Yanga Sports Club lakini pia na Simba, mchezo wa watani wa jadi walitoka suluhu ya magoli 2-2. Lakini siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 club Young African waliibuka kidedea kwa kuifunga Simba bao 1-0, goli ambalo lilifungwa na Bernard Morrison kupitia foul. Nadhani mliona kile ambacho kiliendelea, lakini msimu kama Young African watakuwa na kikosi bora kwa msimu wa 2020 2021, huenda wakatoa kombe la ligi kuu Tanzania bara, au niseme kombe la ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia na kombe la FA, makombe ambayo yalichukuliwa na Simba kwa msimu uliopita kwa msimu 2019 2020. Nadhani Young African watakuwa na kikosi bora msimu huu, na kama unaona usajili unaoendelea utakuwa ni bora zaidi, gonga like, lakini kama utaona usajili ambao unaendelea sio bora zaidi, unaweza ukaweka dislike, lakini kikubwa changia maoni yako kwenye pana comment, I mean comment section.